Haji Sunday Manara kwa mujibu wake kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alihudhuria kwenye hafla ya utiaji saini kati ya Yanga, La Liga pamoja na kampuni ya GSM ambayo ilifanyika usiku wa jana kwenye hoteli ya Serena hapa hapa jijini Dar es Salaam, na ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, nitausoma hapa hapa kupitia Voice Kitaa TV. Lakini pia kuna ujumbe wa Antonio Nugaz ambaye pia utamsikia hapa hapa akizungumza baada ya wao kuweza kutia saini ya makubaliano ya kuanza mchakato wa mabadiliko kuelekea kwenye mfumo mpya wa kisasa. Lakini pia kumbuka, nitayasoma maoni yako baadhi ya wadau ambao wameweza kuweza kuyaandika kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa hapa Voice Kitaa TV. Niko tayari kuweza kukufahamisha yote ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe kwanza pia muhimu kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na heshima kwa wewe ambaye umeendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati, kwa sababu hapa ndo taarifa zote za kimichezo zinaweza kuweza kupatikana na huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote, taarifa zenye ukweli na uhakika ndani yake kwa uzuri zaidi. Kubwa ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga ambayo jana Serena Hoteli pale waliweza kuweza kutia saini ya makubaliano ya klabu hiyo kuweza kuingia katika mfumo mpya wa uwekezaji ama mfumo wa kisasa, naweza kusema hivyo. Na Yanga ameweza kuingia mkataba ama makubaliano na kampuni ya GSM ambao wanashirikiana na La Liga kwa ujumla. Kwenye taarifa zetu mbalimbali umeweza kuweza kusikia kwa ufafanuzi zaidi kwa yale ambayo yanaenda kufanyika ama mkataba huu ambao umeweza kuweza kuusaini ni wa nini na kipi ambacho wanaenda kuweza kukifanya. Kwenye taarifa zetu tumekuwa tukieleza ama umeweza kuweza kusikia baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuweza kuzungumzwa na Engineer Hersi Said kuhusiana na mkataba huo ama kuhusiana na makubaliano ambayo wameweza kuweza kuyaweka. Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga baada ya kuweza kumalizika tu kwa utiaji wa saini hiyo ya makubaliano, aliweza kuweza kuzungumza japo kwa ufupi sana na kupa wakati uweze kuweza kumsikia Antonio Nugaz akiweza kuzungumza, pia akiweka wazi kuhusiana na jinsi ambavyo wataweza kuweza kufaidika ama mabadiliko hayo yatapelekea klabu hiyo kuwa na vitu gani ama kuweza kufanya vitu gani.
Nimepokea ujumbe pia vile vile ukitokea South Africa kwa Bwana Ghaliba Said Mohamed akisema kwamba insha Allah anawaahidi wanayanga kufanya usajili kabambe, kufanya timu iwe attractive and competitive, yenye kuvutia na ya ushindani, kwa kuhakikisha kwamba lengo la mwaka 2020 2021 msimu ni kuchukua ubingwa kabla mechi 10 kumalizika. Makofi tafadhali. Naam, wape salamu.
Ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz huyo ambaye ndo mwenye idara yake hapo, kwa kuzungumza tu yuko vizuri, ama ukimpa nafasi ya kuweza kuzungumza basi hicho ndicho ambacho huwa anakifanya siku zote ama mara zote. Sasa Nugaz, hiyo ni mara baada tu ya wao kuweza kutilia saini ya makubaliano kuhusiana na mpango mzima wa kuweza kuingia katika mabadiliko. Lakini kabla ya hapo, Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweza kuweza kuchapisha baadhi ya jumbe ambazo zilikuwa ziko tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti, lakini pia picha zikiwa ni tofauti tofauti. Na usoma ujumbe ambao aliweza kuweza kuweka kwenye mtandao wake huo wa Instagram. Pichani anaonekana Engineer Hersi Said pamoja na Anton Mavunde. Halafu Nugaz akaandika, vijana wa kazi katika majukumu ya ujenzi wa Yanga, kila jambo huwa na mwanzo wake na huu ni mwanzo wa ukurasa mpya wa mchakato wa mabadiliko kutoka kwa watu makini. Halafu aka mention Hersi Said, lakini aka mention Anton Mavunde pamoja na Yanga Sports Club. Halafu akamalizia kuandika hashtag Twenzetu kwenye mabadiliko. Huu ulikuwa ni ujumbe ambao aliweza kuandika Nugaz, lakini ujumbe mwingine ambao Nugaz aliuandika tena kabla ya hapo, aliweka picha ya Anthony Mavunde tena, halafu akaandika ujumbe huu: wewe ni mmoja wa viongozi ambaye mimi nakuita mtumishi wa watu. Anthony Mavunde, mwana Yanga ambaye kazi ulioisimamia kwa weledi mkubwa wakati wa wenyekiti wako wa kamati ya hamasa, leo rasmi inaanza safari nyingine kubwa ambayo jina lako na wanakamati wenzako hawawezi kuacha kutajwa. Unafanya makubwa sana bila kutaka sifa wala kujionyesha. Ni furaha kwangu leo kujumuika na wewe kwenye hafla ya utiaji saini wa mchakato wa mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu ya Yanga. Karibu sana Mr. Behind the Scene. Alafu akaandika hashtag wape salam, alafu hashtag twenzetu kwenye mabadiliko. Ni Antonio Nugaz ambaye aliandika. Alafu ujumbe wa mwisho ambao Nugaz sasa aliuandika masaa machache baadaye, kwa baada ya kuweza kumalizika kwa hafla hiyo, pichani anaonekana Juma Abdul Mnyamani, nahodha msaidizi wa Yanga, lakini pia anaonekana Papy Kabamba Tshishimbi, lakini pia anaonekana Dr. David Ruhago nafikiri huyu pichani pia. Halafu Nugaz akaandika let's make it happen together inshallah, halafu akamention Papy Kabamba Tshishimbi, akajimention yeye mwenyewe, halafu akamention Juma Abdul 12. Ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram rasmi kabisa wa ofisa uhamasishaji wa Yanga, hapa na mzungumzia Antonio Nugaz. Sasa jumbe hizo za Nugaz pia zimeashiria kwamba wamefurahishwa ama furaha iko pale mitaa Twiga na Jangwani baada ya wao kuweza kutilia saini makubaliano ya uendeshaji wa mabadiliko ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Tumemtaja sana Anthony Mavunde kwenye posti kama mbili hivi ambazo Antonio Nugaz ameweza kuweza kumzungumzia na kuweza pia yeye mwenyewe kuweza kumtaja. Sasa ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba namzungumzia Haji Manara, ndivyo ambavyo anatumia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika ujumbe ambao unaosoma: balozi wa La Liga nchini, the only one super Haji de la Boss, nishatinga Serena tayari kusinya mkataba baina ya La Liga na Utopolo. Anayenipokea ni mwenyekiti wa kubwa kuliko naibu waziri wa kazi Mheshimiwa Anthony Mavunde. Mngeleta fyoko ngoma ningeibutua hii. Alafu akaweka kimoji kama cha kucheka, alafu mtu ametoa ulimi hivi, alafu akamalizia kuandika ila hamna ratiba hata ya msosi, swipe utaona mwenyewe, ngoja niondoke tu kama hata msosi wameshindwa kuweka. Ni ujumbe wa Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baadhi ya wadau wamepitia hapo na kuweza kuiacha maoni yao. Huyu ameandika anasema kwamba kwani umefuata msosi kwako huli. Huyu ni Nasil, ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Alafu Stine underscore Mzala yeye amesema kwamba nimegundua Manara anaipenda Yanga sana kuliko hata Simba. Moyo wa Manara ni full Yanga, mwenye akili tu ataliona hili. Ndivyo ambavyo ameandika. Halafu mwingine anasema kwamba yani kaka, hawa vyura wakileta fyoko fyoko tu, wewe chomoa waya, waambie unajisikia joto sana hivyo huwezi saini. Alafu akamention Haji Sunday Manara, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu mwingine anasema kwamba huyu ni Ijumal, anasema kwani kwako hamna chakula Simba, mnapenda kula kwa watu, anajadili mambo ya maana, nyie mnawazia msosi du. Haya, mwingine anasema kwamba sio msosi tu Haji, sijaona hata sehemu ya wewe kutoa salamu kama balozi au wa nyumba kumi, kumi wale. Alafu akamalizia kwa kucheka. Mwingine wa mwisho ama nasoma maoni ya mtu wa mwisho kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Huyo ameandika anasema kwamba bwana balozi haishiwi maneno, halafu mbona kwenye ratiba hatukukuona au na wewe ulichelewa? Ndivyo ambavyo ameandika hivyo maoni yake. Hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kuweza kuandika maoni yao. Nafahamu Haji Sunday Manara ni balozi wa La Liga kwa hapa nyumbani nchini Tanzania na wakati fulani hivi alisafiri kwenda nchini Hispania na nini kwa ajili ya kuweza kusaini baadhi ya mikataba. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambaye pia anafanya kazi vizuri na La Liga ama aliingia mkataba wa ubalozi na La Liga. Kwa hiyo La Liga kuja kufanya mchakato ama kuingia katika mfumo wa kuishauri Yanga kuelekea katika mfumo wa mabadiliko, ndio maana Haji Sunday Manara na yeye amekuja na neno kidogo na akaona kwamba ni wakati wake wa kuweza kutia neno, na hivyo ndivyo ambavyo imeweza kuwa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kile ambacho aliweza kuweza kukiandika baada ya hafla hiyo ambayo nimekueleza iliweza kufanyika katika hoteli ya Serena hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa wakati huu basi wacha nipitie na mimi baadhi ya maoni ya wadau wangu kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Maoni ya Lilian John, yeye ameandika anasema kwamba mbona mabadiliko hayo yanapelekwa haraka? Huyo ni Lilian John anahoji hivyo, ama ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuandika maoni yake. Lakini Haruna Shaban anasema kwamba yuko sawa Chibula, ndivyo ambavyo ameandika kuhusiana na ile taarifa ya Chibula Edgar, mwanachama wa Yanga, pia kuhoji kuhusiana na makubaliano ambayo Yanga walikuwa wana ya saini. Haya, mwingine ni Yunus Mchala, yeye ameandika anasema kwamba Chibula umeelewa maana ya hicho kitu. Halafu akaandika mashabiki wa Yanga ni wasomi tofauti na Barakoa FC, ndivyo ambavyo ameandika. Halafu Damian Makala yeye ameandika anasema kwamba huyo Edgar Chibula akaanzishe timu yake, asituletee mambo mengine hapa, tunataka mabadiliko katika timu, walishazoea kupiga madili, ndio maana. Baadhi ya maoni tu kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV, na wewe una nafasi ya kuweza kuiandika ya kwako, halafu mimi kazi yangu nitakuwa nikiyapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa ukaribu zaidi. Twenzetu kwenye mabadiliko.
Wape salamu.